Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko pamoja nanyi katika muda kama na huu, muda mzuri sana ambao kabisa sote tumekuwa hapa ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Mimi ni ule ule tu mwenyekiti mwenyewe Kolo Mboka ambaye nimekuja kabisa nikiwa hapa kwenye studio yetu ya Holly Official, Holly Official. Yani ni kusema ya kwamba tumekuja kuwapatia moja kwa moja, rafiki yangu, ni sherti mupate moja kwa moja kabisa. Tumeachiwa, tumekuwa sa vile watu ambao hawana mzazi, hatuna mzazi kabisa, kuona watoto wanajitoa kupigana, lakini baingrats biko mingi sana mu gouvernement. Sa badéputés munakwaka wapi? Mushenda wapi badéputés? Mushakaenda wapi? Mutuambie maraba kwenye mushakaenda, parce que je ne sais pas si kama tunakuwa na nchi, kama tukuwe na nchi, kama tunakuwaka ba nani. Donc vraiment Kongo ndio ingali nchi ya kwanza yenye inaachilia raia, inamkamata sawa vile haiko kitu, inafanya raia sawa vile haiko kitu. Na hapa kabisa inatuletea huzuni sasa sisi wakaaji wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo kuona même benye bangitusemea, même benye bangisemea raia njo banageuza bunduki leo banaanza piga raia. Wazalendo walipiganaka mwaka ilipita, balipigana sana ngambo za huku Nord Kivu. Acha nibaambie kitu ya kweli ndugu zangu, balipigana mu Nord Kivu mwaete. Mi nakumbuka ta balifanya une semaine bakafika mpaka Kichanga. Wakati balifika Kichanga, balisha kamata Kichanga, centre ya Kichanga basha kamata, célébration iko pale Kichanga, batu yote banafurahi, banangoya tu babafikishe Bunagana. FARDC ilikuya na MONUSCO ilikuya. FARDC na MONUSCO njo balikuyaka, bikakuwa MONUSCO ikasema inataka tia pale défense yabo, na bakaleta magari, bakaleta mabunduki vya kabambi, bakatia pale Kichanga. FARDC nayo ikasema no, na shi tutatia hapa pembeni ya MONUSCO. Sasa nyie bazalendo mutoke mwende kwanza pembeni, mutafute fasi ingine kwenye nanye munaweza tena enda. Na abo njo benye balikamata Kichanga. Tu vois, hii politique hii nani mwa njo tu yenye iko inatembea na huku Sud Kivu. Donc balipigana, bakapigana, bakapigana, bazalendo bakakamata ile fasi, bazalendo bakabasikia, bakarudia nyuma. Kumbe mkurudia nyuma sasa, papa, M23 ikakamata pale bila lisasi, bila kitu yoyote, baliingiaka mukichanga. M23 inaingia Kichanga, ikabeba mamunitions yote ya MONUSCO, ikabeba mamunitions yote ya FARDC. Bandugu yangu wapendwa ambao muko mmenisikia, hii complicité haiko Sud Kivu tu. Et aussi je ne sais pas pourquoi nous les Congolais hatujifunzake kubyenye bilipita. Comment et pourquoi shie hatujifunzake kubyenye tuliona tunasabuaka mbio? Nani alituloga hii akili ya kusabu mbio? Toujours je vous dis la vérité. Na mi nataka Mungu anisaidie, ukweli wangu ninawaambia itafika mpaka chini ya budongo. Parce que iko sako, c'est comme si balitulalishaka akili, bakatulalisha kwanza akili avant que vita ikuwe. Parce que je ne sais pas pourquoi batu banaweza kuwa sa vile benye banasinzia, abiko banaona byenye biko binapitikana.
Leo njo tunaanza sikia sasa, kumbe hivi ndio vitu viko. Acha kwanza tusikie huu rafiki yetu, ndugu yetu mwenye Kenya anasema.
Ninawasalimu kila mtu kwa jina lake mahali kwenye anaweza kuwa iko. Bo, tunaendelea kupongeza wandugu zetu wenyewe walikimbia Luhihi, be walipoteza mali zao, be walikufa pale ku carré minier ya Luhihi ya Lomera.
Ndio.
Tunasema vraiment pole sana kwao. Basi sisi ni kama vile yatima, yatima wenye hawana baba na hawana mama. Tunalindwa na Mwenyezi Mungu peke yake, paske tunaona kama tuko omwe totalement abandonné, hatucomprendre hii politique yenye gouvernement yetu iko natupeleka amo. Vraiment shi tunakuwa munjia ya kwenda kuchoka. Tunakuwaka na badéputés provinciaux na badéputés nationaux, tuko na baministres ba kila ngambo, ba kila territoire, ba kila ville, lakini mpaka leo hakuna, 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 hakuna. Kila mtu ikwake bouche bée, hakuna plaidoirie juu yetu shie benye tunateseka hapa Bukavu, mu province ya Sud Kivu, hakuna, hakuna. Hatujue tulichagulaka nani, hatujue tulichagulaka nini, hatujue kama ni bachawi, hatujue kama ni balozi, hatujue kama ni bafanchire, hatujue. Kisha kesho batakuya na milomo mirefu. Si Mungu awasaidie basi mukufe basi tuyue kama hatukwake tena na mwenye anatuteteaka. Si Mungu asikie maombi yenu basi, maombi yetu mukufe basi. Muko viongozi yetu kunini? Raia anakufa kama vile nini? Anakufa kama vile panya yenye haina hata mtu mwenye anaweza itetea. Menyie muko tu na matumbo makubwa makubwa, mnakimbilia mwinchi zingine za batu, mnakimbilia mumavile zingine zeziko na amani. Kama muko kule hatukatale. Sasa plaidoirie gani yenye mko nafanya juu ya raia ya Bukavu? Muko batu gani? Mukufe, mukufe basi, mukufe, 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 mukufe juu na nyie mnapenda tukufe, mnatudélaisser. Kama mnakutana raia yeyote alikufa hapa Bukavu leo, mtasema nini? Maanake sasa mnakuya mnaanza sema she tunawapendaga sana kule kwetu, mnakuya juu mnakuwaka na maneno ya buli yale ya kwenda kuconvaincre watu. Mnajua kama bali banakuwaka bajinga ababusomaka sana, kila kitu tu tukibaletea tu chumvi na nini tutabaconvaincre na bana comprendre tu vile. Mais qui ne vous voit pas? Nani mwenye haiko na baona penye mko natufanyizia ni nani mwenye haiko na baona? Sasa mnakuyaka tubachagule, mnasemaka muende rera lubaka ngai muli mwaruderera, eh? Ngai muli mwaruderera mwe mukaushireme mwe ngai muli mwaruderera mwe mukaushireme budufu, eh? Ngai muli mwaruderera mwakubichi muli mwaruderera muko natusemea nini mpaka batu bakufe mutumbo zenu njo mcomprendre kama bandugu yenu njo biko nakufa? Juu ya nini basi hamwezi kufournir wazalendo wenyewe bako najitolea usiku kama vile mchana? Hamubafournir ni chakula, hamubafournir ni pesa, hamubafournir chochote kile. Juu ya nini? Roho gani mliumbiwa na roho gani? Bapoliticiens mliumbiwa na roho gani?
Sema baba.
Mpaka tuweze kutaya majina zenu. Leo mnasema we mko nafanya diplomatie, amani na tarudi mpaka jusque si mkuye rudie pamoja na shie, mkuye huku kwetu ile amani kie kuya na nyie mko hapa katikati yenu.
Sema.
Juu ya nini nyie mnakimbia kifo juu ya nini?
Sema papa.
Na shiwe tu mnaacha shinjo mapanya, shinjo mapanya zenu, mtatufunza roho mbaya, mtatufunza roho mbaya. Tulishaona kama mapoliticiens nyinjo babaya kuzidia ba M23. Tulishaona kama nyi ba politiciens nyinjo babaya kuzidia ba M23. Nyi ba députés provinciaux banani banani nyinjo babaya kuzidia hata ba M23. Juu ya nini mnaweza tuachililia mpaka hivi? Mpaka wakati gani? Sasa Mungu anawasirikia, mtacomprendre kama raia anaombaka Mungu. Sasa Mungu anawasirikia kipindupindu yenye tabaingia yako, mtanyamba purupuru na kuna mwenye atafanya 48 ile kuna nyamba kabla hayakata roho. Na mtacomprendre kama tulishasirika. Mko batu wachafu sana. Mnaweza acha raia ateseke mpaka mwa niveau. Hakuna mkange yenye kila mtu hakuna mwanaweza pitisha tena nani. Muangalie kweto inaenda kuingia. Leo tunakuwa mto ya 2500 3500 francs. Na mnanyamaza tu. Ka kitu chenye kalikuwa nauza kama 1000 francs, leo mtu anaanza kauza ku 3000 francs, 4000 francs. Tige ya savon leo iko 4500 francs, 5000 francs. Hapa mu ville ya Bukavu.
Raia hana kazi, hana chochote kile, wa kuhusisha naye ananyanyaswa, wa usafiri ananyanyaswa. Mweiko mweke leo tuko manyumba hatutumiki, hatufanye kitu, bako nalomba kila mtu franga nyumba kwa nyumba. Juu ya nini mnatuachililia mpaka hivi? Mtatufunza roho mubaya, na mimi nawaambia hakuna siku rébellion itaishaka tena. Hata murudi yake mtakutanaka ingine rébellion hapa contre nyie, muikale tu bien, lakini tutajifunza tu nyie na mtakutana tuna roho nyingine, na ninawaambia kuko siku yenyewe mtatuonaka wabaya kuzidia na M23. Mtufunze tu hilo mbaya na nyie mtaivivre tu. Siku mtakuyaka mtakosaka neno yenye tutawachekeaka mchana na usiku tunawamaliza. Msubiri tu, mtufunze tu hivi. Mimi siseme kitu. Sisi ni watetezi wa wanyonge na hatuwezi itika maendeleo kunyonga watu na tuko naona. Nyinyi ndio vurejo.
Asante sana. Kama vile unavyosikia we mwenyewe, mteteaji wa wanyonge na hawezi akafurahie kuona biko bananyonga batu na anyamanze kimya. Hii ni roho nzuri sana ambayo inahitajika iwe ndani ya mkongomani yeyote yule ambaye anakuwa Mbulaya, mwenyeko France, mwenyeko Amerike, mwenyeko Asie, mwenyeko Australie, mwenyeko wapi kote kwenye uko tie Kongole, inafona kuwa na roho ya uteteaji ya wanyonge. Maana usipotetea mnyonge, usipotetea ndugu yako, leo kesho bale bazungu babambie murudie kwenu na babanyanganye ile mapaseporo, mutarudilia wapi? Wakati ambapo mulisha ujisha kwenu, wakati ambapo amuwaze vya kwenu, huku shie tunateseka. Kama vile unatoka sikia hapa, bei ya bitu inapanda, dolari inapanda, bitu yote bilipanda. Sasa hatutoke mumanyumba, hatuna kazi, hatuna banki, hatuna soko, hatuna hata kitu kimoya. Tutaishi namna gani? Eske tuko mu désert? Tuko mu désert wala tuko mkitu gani? Bapapa batumike tena, hakuna makazi, batatumika nini? Même les mécaniciens, gari yenye bangetumika bashevukisha, balivukisha. Sasa batatumika nini? Hapa tunaanza kutetea kitu wanaita haki ya raia na haki ya udongo. Ni sharti ba ndugu yangu Wakongomani tufanye kitu kenye kiko na valeur. Nyi munajiita ba député, munajiita ba ministre, munajiita ba président, mais hamuna akili, hamuna akili. Nele mabu président yenu, nele bu ministre yenu, hamuna akili. Eske kufanya tu kitu wanasema décision d'homme? Kila mtu wote, tuache kwanza ta politiki, kila mtu wote anaweza kamata décision ya nyumba yake. Nasema mina bare ibi na batoto yangu, mulamuke, mushimame, nyie bote mupiganie ibi. Bone Traoré alipigania nchi yake na leo iko wapi? Si leo aliigomboa? Kwa nini sisi wazawaza watoto wa mama wanatoa mwili, damu na nyama jili ya udongo na mashamba zao, jili ya watu na wamama yao na waloko zao, menyie tena nyo muko munageuza silaha zenu kuwapiga? Hii kitu inatuhuzunisha sana. Hii kitu inatuhuzunisha, sibadanganyi bandugu yangu. Hii kitu inatuhuzunisha kuona FARDC yenye ingelitetea raia, askari mwenye angitetea raia njo mwenye iko anapiga, anageuza bunduki yake, anaanza piga bazalendo. C'est dommage. Mungu abahurumie sana, Mungu abahurumie. Byenye munafanya Kaziba, byenye munafanya Nyangezi, hatutabisabuaka FARDC. E aussi siku kama mutarudiaka, mutayarishe na kwenye mutafikia. Kama mutarudiaka FARDC, mutayarishe na kwenye mutafikia, paske mabaya yote munatufanyizia tuko tunaiona. Muliacha population yo peke mu ville ya Bukavu, muliacha population yo peke mu ville ya Goma, muliacha bitu vyote, vifaa vyote vya vita mu mikono ya adui vyote, kuliko muviachie bazalendo, munaviachia batoto badogo.
Kuliko muviachie benye biko na haja yavyo ya kubipiganishia, munenda viachia ba petits enfants, batoto badogo. Hivi vyote bilituluma, bilituluma, bilituluma. Mtu muzima mwenyeko na akili timamu mwa akili yake, ulisoma kisoda, ulifanya formation, ulifanya uko officier, ulifanya officite, lakini uko nawaza sa mtu mwenye ana akili au na decision. Les Congolais, Hakuna decision. Juu ya nini hamuna decision? Ni kitu gani? Nani mwenye alibaloga? Mulozi gani mwenye muko naye, mes frères et sœurs? Nani mwenye aliloga maisha yenu? Nani mwenye alibaloga? Mtuambie basi kwenye ile bulozi iko, twende tuikamate, tuitoshe basi, paske atujue kabisa kama muko muvitu gani. Naona watu wanaanza kuniita, lakini wangoe kwanza. Ah, binaleta huzuni. Tunakuwa na ndugu banamuita Merci Kayembe, Mungu iko anatuandikia, anasema tulishaona ile papa, tulisha baona. Na wazia ni vile anasema. Merci Kayembe, tunashukuru sana kwa maoni yako. Merci Kayembe, tunashukuru sana kabisa kuona umetuona kabisa, ni vizuri sana. Ile ni kweli. Antuka ile ni kweli kabisa. Tulisha bajua, tulisha baona. Acha tusikie naye tena anatuambia nini hapa. Naona sauti kwa sababu vile haitoke, sijue anasema nini. Aha, wandugu wapendwa, ni lazima kabisa tufunguke macho na tupiganie nchi yetu, maana tusipopigania nchi hakuna mwenye atatupigania, hakuna mwenye atatupigania. Huyu ananisalimia salamu Papa Kolomboka Foka Mike alisharudia, ndio alishakarudia, asharudia zamani. Tunaenda katika hali ya tusapoti kabisa kazi ambayo tunayoyafanya na tusapoti wazalendo wetu. Ona gisi aba bazoba banaanza kutuzarau, banasema sema batapiga shenzi mamaimai batabapiga. Okay, mukuye mukuye. Mwingine anasema oh, huyu ni nani? Tuone ni nani huyu. Huyu ni World anasema oh, banenda kututemea mate tena. Oh Yesu, anachena mikono kukichwa, asema enda kututemea mate. Abata tutemea mate papa. Ndiyo batatuzarau, lakini abata tuweza. Aha, huyu naye anasema nini? Tusikie ni nani huyu. Eloi, hii message ni ya Eloi Makelele. Tusikie si anasema muyote bandugu, nikisikia habari ya tribalisme mina sikiaka mubaya sana, pole sana. Nasikiaka mubaya sana, pole na habari zako aziwe. Hapana, alikuwa anaambia mtu mwingine aseme habari za tribalisme ni nani, hatupendi vitu ya tribalisme. Sasa hii tuko mu affaire, tuko kwanza mu affaire ya budongo, tuko mu affaire ya budongo sasa hii bandugu yangu. Anasema hivi kupiga watu ni kawaida tena leo bya ene Quartier Latin Irambo Kansayo balibeba batu leo ma 15 ili ilikuwa ni jana, aseme balibeba batu mu ma 15. Huyu ni Bisimwa Olivier anatuambia hii habari eh? Au ni Bisimwa Olivier anatuambia hii habari, anatuambia kama balibeba batu tena. Donc batu kubebewa Mkongo ilishakuwa sa vile wimbo ya sifa na maabudu mkanisa. Donc ni kusema kukubeba ni sawa vile unaonaka tu banaimbaka nyimbo za sifa na maabudu kukanisa, ndio vile vishakuwa hapa Mkongo. Donc ni kusema saa yoyote ile unaweza enda, saa yoyote ile wanaweza kukufanya vile wanataka, puisque hatuna mchungaji.
Hatuna mchungaji. Nani mwenye atatusemea? Nani mwenye kona ile uwezo ya kutusemea? One kama tuko sa vile makondolo zimwevi zenye hazina mchungaji. Ni c'est dommage, binaleta huzuni sana, binaleta huzuni vraiment kushie, binaleta huzuni kabisa. Kama tunaweza kuwa na hatuko, inaleta huzuni sana. Aetu batu wanaweza kuwa sa manyama, batu wanaweza kuwa sa benye habiko mudunia, na tuko na batu benye banatusemeaka, banatushimamia, lakini hakuna benye binasema. Eske hii muza unaweza beba Burundi, hii muza unaweza beba Uganda, hii muza unaweza beba Rwanda? Komashi tuangalie yake basi hata manchi zingine za pembeni. Ndugu yangu, kwa nini shia tuangalie?